Ndio.
Kwa sababu ile suffering uko nayo kwako nyumbani, kwa kila mtu, kila mtu anaumia, hakuna mtu aumia. Hata wanabiashara, tumeona wanabiashara wenye walikuwa wanatuimbia Uhuru TANO TENA huko town, eh?
Ah, wanalia, wanalia.
Walienda kwa street wanasema negote, na Kikuyu negote inamaanisha tulitupa kura. Kwa hivyo pia wao wanaumia. Lakini sasa huyo mtu mwenye alikuwa kwa street yote time akisema tulitupa kura, na mwenye anasema saa hii 2022 anafaa kujiuliza, ninataka kuumia tena? Kwa sababu inafikaga hiyo time tunaanza kukua, oh, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mjaluo, oh, hiyo ujinga.
Mtu wetu.
Huyo mtu wetu anaiba, haibi awaibie nyote, anaiba yake peke yake, anaiba yake na familia yake. Leo nimekuwa nikisikiza kwa news, nikikuja hapa wakasema ati the highest number ya watoto wenye wako America, wako macollege America wa Afrika ni wa Kenya.
Ndio.
Unafikiria ni watoto watoka kawaida kama sisi?
Kwa Afrika nzima.
In the whole of Africa, Kenyans wako na the highest number
Ndio.
Of children
Wenye wanasoma Marekani.
wanasoma.
abroad.
Hii pesa tunaibiwa, I'm telling you. I am sure kuna wale watu genuine wamekuwa na hiyo nini na hiyo opportunity ya kutengeneza pesa genuinely, but hawa watoto wao hawasomi kwa mashule za huku.
No.
Sisi ndo tunaumia. Wanakuja wanaharibu ma local universities zetu, kwanza wana destabilize students, ndio students hata hawezi kuorganize. Kitambo ukiangalia, especially in the 90s, nani walikuwa wana organize? Nani walikuwa wanaamsha raia? Si ni wa students, wanafunzi wa university.
Wanafunzi.
University.
Luchivya, wakumbuka tukiwa shule tulistopisha grabbing ya shamba hiyo hapo, ilikuwa inagrabiwa na judge, na ni sisi tulistopisha hiyo grabbing na hiyo shamba mpaka waleo watoto wa Kenya Institute of Mass Communication wanatumia.
Na ilikuwa inagrabiwa na judge.
Kwa hivyo students walikuwa hizo siku wako na, alafu wanasiasa wakaingia mashuleni, unakuta wana make sure wale watu ni student leaders ni watu wanasponsoriwa na hawa wanasiasa.
Walikuwa kwa forefront. Oh yes.
Mtu anakuwa student leader miaka 10, miaka 10 na sijui ngapi, hamalizaki shule, eh?
Na ile maisha anahisi yuko mpaka na security.
Eh, hamalizaki shule.
Ako mpaka na outriders.
Na ni mwanafunzi.
Kazi yake amewekwa hapo kucontrol wanafunzi. So mashule serikali inafanya kazi na our youth wenye wamesoma kidogo, wanafaa kuchanua wengine, ndio wamekuwa captured. So students na universities hata zimekosa, hata si universities peke yake, pia the professionals.
Ndio.
Where are the professionals? Why are we not hearing ma professionals wakisema enyewe hii country imekaa vibaya?
The church.
Church ndio wanachukua wanasaidia hawa wanasiasa kuosha pesa yao, na wanasema ati ni pesa ya kujenga kanisa. Unajenga pesa ya kanisa na kazi ya shetani? It doesn't make any sense. Kwa hivyo sisi kama Wakenya tumefika mahali the society imekuwa so rotten, but mimi kama mwanaharakati I am not giving up, kwa sababu nilipoanza hii wanaharakati, vile watu wanasemanga, "Wanjeri, you are a bit mad," eh? Kwa sababu saa ingine inafika unasema hata hiyo uoga wacha ikae, okay?
Ndio. Yes.
Nikianza nilikuwa natukanwa sana, "Ah, wewe Mkikuyu, mbona unaongea eh?" Sasa wale watu ndo wananiambia, "Ah, ulituambia ukweli." Wale Wakikuyu walikuwa wananitukana hizo siku ati ninakosea mtu wetu kwa kusema haya maneno, ndio wananiambia sasa yenyewe ulituonya.
Yes.
Biashara zilikuwa zinakufa, sasa zimeamka. Mkenya bado yuko pale pale, bado yuko pale pale, eh?
In fact, worse.
Na sasa na hata in fact worse. Kwa hivyo hatuna opposition, and this is the time civil society inafaa kuamka, ichukue hiyo, ifill hiyo gap ya kuamsha Wakenya, kwa sababu hatuna mtu yoyote atatuamsha.
Worse.
Sasa wanataka tufanye referendum ndio wajue vile watajipatia viti,
Ndio.
Wajiposition.
wajiposition for 2022. Unaona? So that is what they want to do. Referendum si about, si sisi, ni about ni nani atapata kiti gani 2022. It's not about Kenyans. Let's get angry. Tunafaa kukasirika
Naona
All right.
zaidi.
watu wamekasirika hapa. Kefa anasema, "Mama, you are brave, asanti kwa kasi yako." Victor Amakove amesema hata Safaricom inafaa tuende on the street upande wa bundles, tunaibiwa sana. Frederick Lugali amesema pambana na hawa watu hadi kieleweke.